Mpenzi mtazamaji, karibu katika mtanange wa makabila wakionyeshana umahiri wa maneno katika t-shirts. Anza vizuri wakina nani hawa Wahehe. Muhehe anafanya nini hiki? Anakwenda kuprint t-shirt jeusi, anaandika maandishi makubwa, mkiniona na Morini mniue. Wahehe wana hasira kweli kweli hawa. Inaonekana Morini amemchosha, ameona bora tu apende kula monde. Muhehe sogeza ndefu kumtafuta nani huyu? Kijana wa Kipemba. Kijana wa Kipemba ana date na mwanamke wa Kikuria. Mwanamke wa Kikuria amemnunulia t-shirt limeandikwa "I love my girlfriend. Yes, she bought this t-shirt." Mwanamke wa Kikuria anamuendesha kichizi Mpemba mweupe huyu, atajuta. Uswa moja ndefu mpaka pande za wapi huku Dodoma, Dodoma pale Dekapoli Clinic. Tafuta Dr. Mathew Mchaga huyu anaandika ukiwa na tumbo wewe ni mgonjwa, umenuna ondoa tumbo sasa. Hizi t-shirt anaziuza 25,000. Dr. Mathew huyu ni Mchaga. Pasi na shaka anatuma ujumbe kwa Wachaga wenzie, maana Wachaga ni kabila linaloongoza kwa kuwa na vitambi Afrika Mashariki na Kati. Namna gani Dr. Mathew? Pigwa ndefu kwenda kuitafuta kapo ya Kisukuma. Kapo ya Kisukuma inafanya vice versa. Mwanaume anavaa t-shirt moja mujarabu imeandikwa his queen, mwanamke her king. Namna gani Wasukuma hawa? Kichwa chini miguu juu. Wasukuma ni kabila ambalo hata Facebook wana vituko kweli kweli. Unakuta mwanaume ameandika female, baadaye Facebook wanakuambia Ngosha is celebrating her birthday. Usa pembeni kumtafuta nani huyu Mnyakyusa. Mnyakyusa anafanya nini? Anavaa t-shirt imeandikwa I am a superwoman. Mwanaume huyu anajiita superwoman. Namna gani Wanyakyusa wananiangusha?